Yes, uhali gani mwanamichezo, ni kukaribishe kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media. Karibu sana, mimi ni Super Diego na hii ni Ayoma TV, na wakati tukiwa tupo kwenye mbio za kombe la dunia, naenda kukuletea updates zingine zinazohusiana na michuano hii ambayo inaendelea hivi sasa, ikiwa timu zinasaka tiketi ya kusonga mbele kunako 16 bora. Yes, na tayari tumeshuhudia michezo mingi na tayari timu ambazo zimejihakikishia kufuzu tumeshaziona, na leo hii kukiwa kuna mtanange wa group H, tayari Portugal akiwa amejihakikishia nafasi yake akiwa na alama 6 kibindoni. Yes, Ureno wanaongoza kundi hili wakifuatiwa na Ghana wenye alama zao 3, na mchezo ambao leo hii unaenda kuamua hatima ya Ghana kusonga mbele ama kukomea hapo kunako hatua ya makundi, basi ni mchezo baina yake Ghana dhidi ya Uruguay, mchezo ambao umebeba historia kubwa na kumbukizi mbaya kwa Waafrika wapenda soka hususan wa Ghana wenyewe, kufuatia zile fainali za mwaka 2010 ambapo Ghana walikwamishwa safari yao kusonga mbele na timu ya taifa ya Uruguay, na hii ni kufuatia mpira ambao ulishikwa na mchezaji wa kimataifa wa timu hiyo ya taifa ya Uruguay Luis Suarez, ambaye baada ya kushika ule mpira basi penati iliyoamuliwa Asamoah Gyan akashindwa kuikwamisha wavuni kwa kugonga mtambaa panya ule, na hivyo penati hiyo kutoka pasina matumaini ya wengi ambao walikuwa wakitazamia kuiona Ghana kwenye hatua za juu zaidi, kwa maana ya hatua kubwa ukivuka hatua ya makundi. Yes, na hapa nakuletea highlights ikihusisha goli la Ghana pamoja na penati ambayo walikosa. Goli la Ghana likiwekwa kimiani na Sulley Muntari ambaye kwa sasa ni moja kati ya malegend pale nchini Ghana, na hivi juzi aliweza kutembelea kambi ya timu ya taifa ya Ghana huko nchini Qatar ndani ya jiji la Doha kuweza kuwapa moyo na kuongeza hamasa kwa kikosi hiko cha timu ya taifa. Na goli la kusawazisha kwa upande wa Uruguay lilifungwa ama liliwekwa kimiani na mpira wa adhabu, mpira wa kutenga uliopigwa vizuri na Forlan Diego ambaye ndiye kwa hivi sasa wanasema mchezaji aliyekuwa na bahati zaidi na mpira uliokuwa ukitumika kwenye michuano ya kombe la dunia nchini South Africa, Afrika ya Kusini mwaka 2010. Tukumbuke kabisa mpira uliokuwa ukitumika ni mpira wa Jabulani, na Diego Forlan ni moja kati ya nyota ambao walikuwa kila wakigusa iko ndani. Diego Forlan ana historia kubwa na mpira wa Jabulani. Yes, mechi hiyo iliamuliwa kwa matuta ambayo yalishindwa kuipeleka hatua inayofuata timu ya taifa ya Ghana, lakini ndani ya dakika 90 walikuwa na nafasi kwa maana ya kupata shambulio la wazi kabisa ambalo ni mkwaju wa penati ambao Asamoah Gyan alishindwa kuukwamisha wavuni. Yes, hii ni Ayoma TV, tunachofanya kukufikishia yanayohusu michezo. Chukua nyingine hiyo kutoka kwangu Super Diego kupitia Ayoma TV. Leo hii naenda kushuhudia michezo mingine ya kusaka tiketi kuelekea hatua inayofuata. Itakuwaje? Ni hapa hapa kupitia Ayoma TV tutaweza kufahamu ni kipi haswa kinaenda kujiri. Shukrani sana na karibu, salia kwenye kurasa zetu.